Yo, bwana mambo vipi? Leo kwenye historia nimekuandalia taarifa ambayo hujasikia ama kama huenda umesikia basi hujipate kwa mpangilio maalum kama ilivyopangwa. Bwana, leo naenda kumzungumzia kijana aliyekuwa anaitwa George Stinney. George Stinney alizaliwa mnamo Oktoba tarehe 21 mwaka 1929 Alcolu, South Carolina. Kipindi George Stinney anazaliwa, mji huo wa Alcolu ulikuwa ukisifika kwa ubaguzi wa rangi uliokithiri mipaka. Na maanisha watu weusi walikuwa wakiishi upande wao na wazungu upande wao. Kila kitu kilitolewa kwa ubaguzi wa rangi na ilikuwa haramu sana kupatikana sekta usiyostahili. Yaani inamaanisha ngozi nyeusi ipatikane kwa ngozi nyeupe ilikuwa haramu sana. Ungepewa adhabu kali kali kali. Chimbuko la historia liliibuka mnamo Machi tarehe 23 mwaka 1944 ambapo miili ya mabinti wawili iliokotwa ikining'inia kwenye dimbwi la maji. Mabinti hao walikuwa ni Mary na Betty. Walikuwa wametoweka siku moja kabla ya tukio halisi kutokea. Basi vile vile zoezi la kuwatafuta likaanza, sio makachero hapa na pale. Bwana, zoezi liliendelea, hatimaye mili hiyo kupatikana sekta ya watu weusi wakiwa wameaga dunia. Balaa sana. Zoezi la kina lilianza kwa haraka na baadaye iliweza kubainika kwamba watoto hao mara ya mwisho walionekana wakizungumza na kijana ama mtoto aliyekuwa akifahamika kama George Stinney ambaye ndio mada ya kichwa leo. Bwana, baada ya polisi kupata taarifa hizo walienda kwenye makazi ya kina George na katikati ya mahojiano ilibainika kweli George alikutana na wasichana hao waliokuwa wakitafuta maua yaliyofahamika kama Maypops ambayo yalikuwa kivutio cha watoto wengi kwa wakati huo. Hivi basi George alikamatwa kwa mahojiano zaidi ikiwa yeye ndiye mshukiwa nambari moja wa mauaji. Baadaye polisi walitoa ripoti kwamba katikati ya mahojiano ya wao na George, George mwenyewe alikiri kufanya mauaji hayo na kuonyesha chuma alichokitumia kutekeleza ukatili huo. Mtoto huyo alifungiwa na hakuruhusiwa kuonana na wazazi wake kwa kipindi cha miezi 3. Hakuna mwanasheria aliyepewa nafasi yoyote ambapo ilikuwa kinyume na sheria kwa wakati huo. E bwana, baada ya yote hayo, siku ilifika na akapandishwa kizimbani, huku jopo la majaji waliosikiza kesi hiyo wote walikuwa wazungu. Kwa kipindi hicho hawakuruhusu mtu mweusi kushughulika na kazi yoyote ya kimahakama. Mashahidi waliletwa na ikabainika kwamba George aliwagonga vyuma watoto hao na hatimaye kuweza kuwabaka. Mnamo Juni tarehe 16 mwaka 1944, kupatikana na hatia, hukumu ya kunyongwa ikapitishwa. Jaji alitoa hukumu ndiye aliamrisha mtoto huyo aweze kunyongwa kupitia kiti cha umeme, yani electric chair. Mimi nahisi bila shaka angekuwa mtoto wa kizungu pengine angepewa adhabu tofauti kabisa na aliyopewa mtoto huyo, lakini tafanyaje? Historia. Hatimaye siku ya kunyongwa ikafika. Kwa sababu alikuwa ni mdogo na umri wake ni mdogo pia, hakuwa anaweza kutoshana kwa kile kiti, basi ilibidi aekelewe Biblia ndo aweze kutoshana vizuri kunyongwa. Kwenye historia watu wengi wanajua kwamba George Stinney ndiye aliyekuwa Marekani wa kwanza kabisa aliyenyongwa kwa umri mdogo kabisa. E bwana, mapitio ya kesi hiyo yalianza kufanyika tena mwaka 2004 ambapo miaka 10 baadaye mwaka 2014 ikabainika kwamba George Stinney hakuwa na kosa lolote. Alipewa hukumu ya kifo kwa kuonewa, yani alinyongwa kimakosa baada ya kukosa mtu wa kumwekelea kesi hiyo. Wakaamua kuwekelea ngozi nyeusi kwa sababu hakuwa anatambulika, alikuwa anabaguliwa, na kwa fupi ngozi nyeusi ilikuwa ikibaguliwa katika mji huo. E bwana, kufikia hapo mwaka 2014 ilikuwa imetimia miaka 70 tangu kuuawa kwake ama kunyongwa kwake. Pia ilikuja kubainika kwamba askari Chase Newman aliyemkamata alimnyima chakula mtoto huyo kwa muda mrefu na kumlaghai kwa kumtaka akiri kwamba alihusika na mauaji hayo. Mtoto huyo alibidi anakubali ili asife njaa. E bwana, kwa leo tu ni hayo. Nimekuwa msimulizi wako Nikki Tembo. E bwana, tukutane tena siku nyingine, siku kama hii kwenye jungu letu la historia.